Naomba nizungumze nawe mawili matatu hapa angalau. Kwanza habari ya uzima.
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Kutazama kwa mara yako ya kwanza. Majina yako halisi nani vile?
Mimi naitwa JUSTINE RIDER.
JUSTINE RIDER.
Yeah.
Unafanya mziki mzuri.
Tunashukuru Mungu kwa neema yake.
Safi sana kitambo. Vitu vinakuja vipya.
Yeah, kabisa.
Lakini uko nyuma kidogo sana mziki, na vitu havitokitoki, mnavificha ndani sana. Why?
Hapana, mwisho wa siku tukishavifanya tunasubiri wenye navyo ndo Yao.
wanapush. Kwa nini hamwakomandi labda?
Kuna sababu nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Na huwezi kujua pia sababu ya msingi ambayo inamzuia mtu kupush ni nini, lakini si wakati mwingine tunakuwa tumeshamaliza yetu mapema kabisa.
Event kubwa kama hizi zinazofanyika unadhani zina push waimbaji?
Yes, kabisa kabisa. Kuna zinapelekea watu kuonekana na watu kutambua nini wanafanya. Yeah.
Last time moment yako unaikumbuka ipi ya wewe na Paul Clement kuondolewa hapa na leo umefika? Ni mara yako ni ushakuja before ama ni mara yako ndio umekuja leo?
Nimekuja mara kadhaa na mara ya mwisho ilikuwa nimekuja na Paul Clement.
Okay.
Kuomba radhi kwa kosa gani?
Tulizosikia sikia ni kwamba kama mtumishi wa Mungu kama kuwaelewa hivi.
Tuyaweke kapuni, yalishapita.
Yalishapita. Tusifukue makaburi.
Yeah, yalishapita.
Ni event kubwa inafanyika na watu wengi ambao wanazidi kuhudhuria. Unadhani hii itasaidia pia mziki kukua, watu waendelee kwenda mbele zaidi?
Kabisa kabisa, kwa matukio kama haya mazuri kama haya, watu wanapojitokeza wanaweza kuelewa nini kinafanyika katika mkoa wetu. Mziki mzuri kwa utukufu wa Mungu. So kuna vitu vikubwa ambavyo watu wanaweza kujifunza kupitia event kama hizi. Lakini pia talent mpya, watu wapya, watu wanaweza kaonekana kupitia ibada kama hizi.
Lakini umeshasamehe. Umeshasamehe.